Niko na hii mada ambayo imeletwa hapa inaitwa ati Raila at the sixth. Mimi nataka ku advise Raila for free. Raila, umejaribu hiyo miaka yote, hujawahi pata. Wewe mambo ya presidency wachana nayo. Kazi ikuwe rahisi kwako. Because hata sisi tukuwe na ile raha wakati tumepiga kura. Wachana na mambo ya kusimama president 2027. Support William Samoei Ruto.
Moi.
Hiyo tu.
Hapana, hapana.
That's very simple. Wewe wakati Ruto amekuingiza kwa serikali, tuko na mbunge ambaye anaitwa Samuel Atandi na tuko na treasury ambaye inaitwa Opio nani Mbadi.
Hatujui jina yake sisi.
Saa hii tumepewa uchumi ya Kenya sisi kama watu wa ODM. So saa hii ndio hiyo kitu nataka nitumie vizuri sana, Kenya isonge mbele. Ruto amekubali because ulikuwa unasema sisi ni maexpert. So saa hii tutengeneze Kenya na hiyo kitu ambayo tumepewa. Tuache siasa ya kusimama 2027.
Sasa ndio unga imepanda tena, na unasema nini?
Raila Amolo Odinga, mambo ya kusimama 2027 wachana nayo. Mimi naku advise for free. Tumejaribu, tumeshindwa. Hiyo miaka yote hatuwezi pata hiyo kitu saa hii. Nataka niseme hivi.
Bwana pelekeni hiyo TikTok kwa nyumba.
Raila Amolo Odinga, wewe wakati ulianza kusimama ile uliibwa 207, hapo ndio ungekuwa president. Lakini Gachagua juzi aliongea hapo Kambani akasema election is about mathematics. Si siasa, si kura ambayo unapiga kwa debe na unatangazwa nayo. Alisema vizuri sana. So tuache kudepend ile election ambayo inawekwa kwa debe, mnangoja isabike. Na hapo unajua Ruto wako sawa kwa hiyo hesabu. So Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba support William Samoei Ruto ndio Kenya isonge mbele. Na wale viongozi wetu kutoka Luo Nyanza ambao walipewa hizo maviti, msimame na wananchi because wananchi hawana kazi. Hiyo ni ukweli. Wakenya sasa hivi wanalia, kuna vitu zingine ambayo kama hii mambo ya health iko juu. Atandi, wewe ndio uko kwa hiyo kiti ya mambo ya budget ya Kenya. Hospitali nataka kuwe na dawa, shule watoto wapate pesa, hizi makampuni ifunguliwe na Mbadi. Sasa hivi mko na kazi ngumu zaidi. Msipocheza mtaenda nyumbani. Hakuna kucheza na mtu raundi. Sasa hivi tunataka siasa ya vijana wetu wapate kazi. Na hiyo ndio tunataka Atandi na Mbadi. Because nyinyi ndio mko na hiyo kiti ambayo mlipewa na William Samoei Ruto, na hiyo ndio kuna pesa Kenya. Hakuna kitu kingine. Budget na treasury. Na Raila Amolo Odinga pia wakusaidie. Saidia Kenya, Kenya isonge. Wasiingie pale ndani ya kushiba. Hatutaki kublame William Samoei Ruto peke yake. William Samoei Ruto hawezi beba msalaba moja peke yake. Lazima tumsaidie ndio Kenya isonge. Yeah. Tumsaidie ndio Kenya isonge. Mtu mmoja hawezi beba peke yake. Tumekubaliana wakati tumekubali wakati Ruto alipata hii kiti. By the way, hata huko nyuma vitu zingine ilikuwa juu. Hiyo ni ukweli. Chakula huko nyuma wakati Uhuru Kenyatta ilikuwa juu. Si ati saa hii.
Pesa ilikuwa, huyu hakuna pesa.
So nakwambia hivi, pesa ndio utafute. Usikae hapa unatafuta unataka kuletea pesa kwa mkono. So mimi nataka nimalize hivi.
Kwambia tu wasina
Nataka nimalize hivi ya mwisho. Hii mambo ya Atwoli. William Samoei Ruto, mtu ambayo anasimamia wafanyikazi wa Kenya ni Atwoli. Na Atwoli tumekubali umefanya kazi miaka mingi lakini umelemewa. Kubali, wache hiyo kiti yako, wale wanawasaidia wafanyakazi wa Kenya waingie kwa hiyo kiti.
waambie
Saa hii wewe kazi imekushinda vile unaweza fanya.
tunalia huku juu yako.
Because miaka pia imeenda. Tumekubali umekaa miaka mingi, hiyo umeleta. So just quit and go.
Ameleta nini?
Wananchi wa Kenya wafanyikazi wanakatwa tax na wewe una celebrate.
Ni kuumia kuumia tu. Ni mablings kila siku.
Wewe ndio we ngoja niongee. Wewe pia ni nani?
Ongea.
Wewe umeshindwa kutetea wafanyikazi wa Kenya because William Ruto angeongeza hizi matax, Atwoli angekubali aende ongee na Ruto hii vitu isiwekwe. Lakini yeye hakusema hivyo. So Atwoli, miaka imerudi reverse, kubali uende pumzike, mtu mwingine mdogo akuja ingie hapo asaidie Kenya. Wacha nimalize hivi ya mwisho kabisa. Vijana wa Kenya, nyinyi ni mnaharibu Kenya.
Na nini tena? Uongo bana.
That's true.
Uongo.
Because nyinyi ndio mnakuja mnaongwa na pesa kidogo kidogo, mnapiga kura bali taikani. Hiyo ni ukweli. Nyinyi pia muamuke wakati mnaenda kupiga kura, msichague sycophant.
Ni kazi ndio hatuna, ndio unaona tuna.
Uache kununuliwa na pesa kidogo kidogo hapa Kenya kila siku. Tukubali sisi ndio tumeharibu, tuamuke 2027, tupigie ile mtu ambaye anaweza kusaidia kura, ndio Kenya isonge mbele. Thank you.
Ndio.